Ndio asili ya kuwepo na sexual liberation. Katika nchi ya Marekani ndipo ambapo panasemwa kulikuwa na mapinduzi ya kijinsia kuanzia mwaka 1960. Katika mapinduzi haya palitokea mabadiliko mengi. Maana ya mapinduzi yale ni kwamba jamii ya Wamarekani ilianza kukubali kwamba filamu za ngono ni kitu cha kawaida. Uzalishaji wa pornography ulikuwa sasa ni wa kawaida, unakubalika. Kwa hivyo haya mabadiliko ya jamii kukubali kwamba jambo hili sasa ni la kawaida, yaani hawa tunawaona ni washenzi, sio kwamba asili yao walikuwa ni washenzi wakivaa mavazi ya sitara. Watu wa magharibi walikuwa wakivaa nguo ndefu, wakifunika vichwa vyao. Ilikuwa ni aibu sio tu kutoka mapaja yako wazi, lakini ilikuwa ni aibu kuvaa mwanamke nguo zinazobana zikaonyesha maungo yake. Hata kwao ilikuwa si ustaarabu. Kwa hivyo mabadiliko haya ya kwamba sasa jamii inaanza kukubali kwamba ni jambo la kawaida, watu wanaanza kutizama zile picha, kurekodi zile picha bila kuogopa. Haina maana kwamba mambo haya yalianza miaka ya 60, la, yalianza kabla, lakini yalikuwa haramu. Na takwimu zinaonyesha kwamba jarida la Playboy lilianzishwa mwaka 1953. Sasa majarida kama yale yalikuwa yakiendeshwa na watu kwa siri na yakisambazwa kwa siri na mtu akificha. Ndio tukasema hata sisi katika miaka 70 tulipokuwa tunakulia, ilikuwa karata zenye picha zile ukikamatwa ni hatia, jarida ni hatia, picha hii za kawaida ukikamatwa ni hatia. Lakini niambieni leo hii, ikiwa vitu hivyo kukamatwa ni hatia, nadhani hata mahabusu zitakuwa hazitoshi, kwa sababu ni swala la simu tu ya mtu ukaipekura ukaona, sio ndio maana yake, sio hizo mahabusu zitatosha? Kwa hivyo mapinduzi yana maana kwamba sasa jambo lile lilikolea likafikia wakati jamii imeanza kulikubali kwamba ni jambo la kawaida. Kwa hivyo miaka ya 60 katika mambo yaliyochangia mapinduzi haya ni kugunduliwa kwa vidonge vya kuzuia mimba. Ikawa sasa mwanamke hana hofu tena, mabinti hawana hofu tena ya kufanya vitendo hivi, kwa sababu kuna vidonge akivitumia hata akafanya hana wasiwasi wa matokeo. Hili liliweka chachu katika mapinduzi ya kijinsia haya.